Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba mupo salama, siku yenu imekuwa njema. Karibu tuweze kusemezana kidogo. Majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali kile ambacho nakuomba andamana nami tangia mwanzo hadi mwisho. Wafuasi wa Raila Amolo Odinga wameweza kumupelekea ama wameweza kumtumia Bwana Jalang'o, mbunge wa Lang'ata, habari ambazo si nzuri, kwani wanamtaka aweze kung'atuka mamlakani. Ni kwa sababu gani, mtazamaji wangu? Kulingana na ripoti ya Infotrack, sasa hivi Jalang'o ameweza kuperform poorly in terms of development in Lang'ata constituency compared to other MPs who have been being elected there back. Unasema kwamba Bwana Jalang'o inaonekana kwamba aliweza kupewa kile kiti akaenda akatulia, na sasa hivi kulingana na ripoti ambayo imeweza kutolewa katika kaunti ya Nairobi, Bwana Jalang'o ni nambari 10 mgongoni kwa watu ambao wameweza kutoa maendeleo, na ndivyo hivyo ama ndio hiyo imeweza kusababisha wafuasi wa baba kuweza kusema Jalang'o must go. Au wafuasi wa baba waliweza kutoa habari gani kipindi ambapo walikuwa wanasema kwamba Jalang'o must go? Andamana nami mtazamaji wangu ili tuweze kusonga mbele. Kama wewe ni mgeni hapa, tunakukaribisha kabisa ili uweze kupiga subscription. Cha pili ubonyeze kengele, alafu cha tatu mtazamaji wangu like video ili iweze kukua recommended kuelekea kwa watu wengi tena zaidi. Kipindi ambapo unatusemeza, ingekuwa ni vizuri uweze kutuambia eneo ambalo unapozidi kutupata kutoka kwalo sasa hivi. Jinsi ambavyo nilikufahamisha, jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu, orodha ya wabunge ambao wameweza kuchapa kazi vizuri katika kaunti ya Nairobi ama kote nchini imekwisha tolewa. Na cha kushangaza, Bwana Jalang'o ameweza kuvuta mkia katika kaunti ya Nairobi. Sasa watu wanajiuliza ni nini ambacho alikuwa ameenda kutafuta State House? Kwa sababu kipindi kile ambapo Raila aliweza kumuuliza Bwana Jalang'o, uko na sababu gani ambayo unaweza ukatuambia sisi kama wasimamizi wa chama cha ODM ili tuweze kukuacha katika chama cha ODM tusije tukakung'atua? Bwana Jalang'o akakuja akasema kwamba sababu kwamba iliweza kunipeleka State House ni kuweza kutafutia watu wangu wa Lang'ata maendeleo. Haya basi, mheshimiwa akatulia, Mheshimiwa Raila Odinga akatulia, akampea wakati ili aweze kutimiza yale ambayo aliweza kusema kwamba alikuwa ameenda kutafuta State House. Cha kushangaza, katika tume ambayo inajisimamia hapa nchini ambayo inafahamika kama Infotrack imeweza kutoa orodha ya wale wabunge ambao wameweza kuchapa kazi vizuri na Bwana Jalang'o ameweza kufuta mkia. Katika kaunti ya Nairobi ni nani ambaye ameweza kutangulia? Babu Owino ranked top in Nairobi as Infotrack releases MPs performance countrywide. Unasikia? Yaani Mheshimiwa Babu Owino yupo katika mrengo wa Azimio na ameweza kusalia wima na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, lakini ameweza kuwa ranked among the topest, yani mtu nambari 1 ambaye ameweza kuchapa kazi katika kaunti ya Nairobi. Kwa hivyo inamaanisha nini? Hata mbunge akiwa ndani ya mrengo wa Azimio anaweza akafanya maendeleo, sio eti vile kama vile Jalang'o ambaye ni mbunge wa Lang'ata, Carol Omondi, Jack Nyambita pamoja na Tom Ojienda waliweza kuwadanganya wananchi kwamba walikuwa wameelekea State House kutafuta maendeleo, maendeleo ambayo mpaka sasa hivi hatujaona. Kama walikuwa wameenda kutafuta maendeleo upande wa William Samoei Ruto, sasa hivi katika kaunti ya Nairobi Bwana Jalang'o ndiye angetangulia. Unanielewa? Yeye ndiye angetangulia kwa sababu alienda kutafuta maendeleo. Sasa hivi angekuwa anachapa miradi baada ya miradi mingine, miradi baada ya miradi mingine. Lakini inaonekana kwamba walichukua tumbo kule. Sikiliza hapa hivyo mtazamaji wangu. Embakasi East, a member of parliament, Mheshimiwa Babu Owino has emerged as the top performing legislator in Nairobi, earning a 60% approval rating. According to Infotrack ratings released on Sunday, November 5th, Owino was closely followed by Westlands MP Tim Wanyonyi with 58. Embakasi Central MP Benjamin Gathiru followed with 56 and Embakasi North James Mwangi with 55. Hao wengine mtazamaji wangu hawana umuhimu vile. Jalango number 10 with 49%. Sasa wache nikuulize mtazamaji wangu, umeona bwana katika kaunti ya Nairobi watu ambao wameweza kutangulia ni akina nani? Mheshimiwa Babu Owino kutoka mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya, na ni mheshimiwa ambaye ameweza kusalia imara katika ndani ya muungano wa Azimio na amemwaminia baba kama mtu ambaye ataweza kuwakomboa Wakenya kutoka kwa lindi la umaskini, kutoka kwa lindi la kunyanyaswa. Na vile vile umeweza kuona Mheshimiwa Babu Owino anawatetea wanafunzi wa vyuo vikuu, yani university students countrywide, kipindi ambapo haswa serikali inajaribu kuwanyanyasa. Serikali inanyanyasaje wanafunzi wa vyuo vikuu? Unakuta kwamba katika utawala ambao ulipita wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wanafunzi hao wa vyuo vikuu walikuwa wanapata help mapema. Sasa hivi kuna wanafunzi ambao wameweza kupata help na kuna wengine ambao hawajaweza kupata help, na ndio maana unaona Mheshimiwa Babu Owino lazima aweze kutoa ukemi, apige kelele, ndiposa serikali iweze kurelease pesa zile, kwa sababu yeye kipindi kimoja amewahi kuwa leader wa wanafunzi wa vyuo vikuu, hivyo anaelewa yale mateso ambayo wanafunzi wa vyuo vikuu wanapitia. Kwa hivyo kando na hayo kutetea maslahi ya wanafunzi wa vyuo vikuu, vile vile ameweza kufanya maendeleo yake katika kaunti ya Embakasi Mashariki. Hayo hayakuishia hapo. Mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi, ndugu yake Moses Wetangula, speaker wa National Assembly, kutoka mrengo wa Azimio, chama cha ODM, ameweza kuibuka wa pili katika kaunti ya Nairobi kama mbunge ambaye amechapa kazi vizuri. Tunaelewa kwamba manifesto ya Tim Wanyonyi katika constituency yake ya Westlands ni kama vile kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata mgao wa inaitwaje? Mgao wa hii pesa zenye wanafunzi wanapewa zinaitwaje bana? Ni kitambo nitoke shule. Basari. Wanafunzi wote wanapewa basari za kutosha, yani hakuna mwanafunzi ambaye analalamika. Barabara ambazo hazijaweza kuwa tarmacked, hazijaweza kuwekwa lami katika kaunti ya Nairobi, katika constituency yake ya Westlands, ameweza kuhakikisha kwamba barabara hizo zinanyooshwa. Vijana ameweza kuwaweka kwenye vikundi, anawapea mtaji ili waweze kujiwezesha katika harakati ya kufanya maendeleo kama vile kuanzisha kabiashara kao kadogo hapa na pale. Akina mama nao hawajaweza kusazwa. Unaona top 2, we are now focusing on top 2. Wanatoka mrengo wa Azimio. Hawa ni wale ambao wameweza kukataa kabisa, hawawezi wakavuka boda waelekee katika mrengo wa Kenya Kwanza wake William Samoei Ruto, ambao wanaelekea kule, badala ya kufanya maendeleo wanafanya nini? Wanawasahau wananchi. Kazi yao ni kuchongoa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kazi yao sisi watu wa Azimio tukiitisha maandamano, unakuta kwamba wao ndio wa kwanza kabisa kukejeli yale maandamano. Mtazamaji wangu, si hata wewe sasa hivi umeweza kuona kwamba hata ukue ndani ya serikali ama ukue ndani ya mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya, inafuata na mheshimiwa ambaye yuko mamlakani, ambaye anawajali wananchi wa constituency yake ili kuweza kufanya maendeleo. Umeweza kugundua kwamba ili mbunge aweze kusucceed kufanya maendeleo katika constituency yake, haimaanishi eti kwamba lazima uwe katika serikali. Hata ukiwa ndani ya mrengo wa Azimio unaweza ukafanya maendeleo. Mfano, kuna zile CDF ambazo mnapewa ziweze kufanya kazi, unaweza ukaunda barabara, unaweza ukahakikisha kwamba umeweza kuweka vijana kwenye vikundi, unawapea mtaji wa kuanza biashara zao, yani empowerment. Tim Wanyonyi ameweza kufanya empowerment, youth empowerment. Mheshimiwa Babu Owino ameweza kufanya youth, what we call youth empowerment, na ndio maana wameweza kuibuka washindi. Alafu Jalango na wenzake akina Tom Ojienda, Carol Omondi, na nani wengine nimeweza kusahau, Tom wakina walikuwa wanaitwa nani, Onjanda Gideon, Wenye waliweza kukimbia State House hata hawajaweza kukua top 5. JALANG'O anafuta mkia kule top 10, ako namba 10 mgongoni. Mtu ambaye alikuwa ameenda State House tunafaa kumuona kule juu, hata angalau aweze kuconvince watu wa mrengo wa Azimio kwamba mimi nilienda kutafuta maendeleo upande wa State House na maendeleo yale ambayo nilienda kutafuta ndio haya, badala ya kuweza kujaribia jina, ya kuweza kusaliti jina la kuweza kusaliti Mheshimiwa Odinga, alafu vile vile umeweza kuelekea State House, hakuna kile ambacho uliweza kuleta. Ni ishara tosha kwamba wewe uliweza kuenda State House, mliweza kununuliwa ili kuweza kuhakikisha kwamba mnajaza wingi katika serikali ambayo tunasema kwamba ni illegitimate, ili watu waweze kukua na ile dhana kwamba watu wengine wameweza kumtoroka Mheshimiwa Raila Odinga. And in fact, there was a time I was coming across some news circulating online that Mheshimiwa JALANG'O and others walitoka muungano wa Azimio tu kwamba walikuwa wanapokea manyanyaso kule, hawakuwa wanasikilizwa. Kwani asi akina ni Babu Owino wako imara? Amewahi sikia Babu Owino akicomplain? Kazi yake ni kutwanga watu wa Embakasi na maendeleo. Anatwanga watu wa Embakasi na maendeleo. Anatwanga watu wa Embakasi na maendeleo, huku wengine wakiwa wametanguliza tumbo upande wa State House. Na ndio maana watu wa Embakasi, yani watu wa JALANG'O, Lang'ata, kipindi ambapo nilikuwa napita status ama online, nimeweza kuona wakisema kwamba JALANG'O must go. Ifikapo 2027 watahakikisha kwamba wameweza kumtafuta mtu ambaye ana respect Mheshimiwa Raila Odinga na ana respect muungano wa upinzani. Kwa sababu gani? Wamegundua hata ukue ndani ya muungano wa Azimio, usiwe ndani ya serikali, bado utaweza kuleta maendeleo kwa wananchi. Je, wewe ungeambia nini Mheshimiwa JALANG'O wa Embakasi Mashariki baada ya watu kuweza kusema kwamba JALANG'O must go and now they want to focus kuangalia ni nani yule ambaye atakuja kuleta maendeleo upande wa Lang'ata? Vile vile ungeambia nini akina Tom Ojienda, ungeambia nini akina Gideon Ojanda pamoja na wale wengine? Sasa hivi katika list ambayo imeweza kutolewa hawajaonekana. Watu ambao wameweza kuonekana top 2 ni kutoka mrengo wa Azimio. Sasa hivi watu wa Azimio ndio wangekuwa wamefunga kimaendeleo, alafu tupate wale ambao walikimbia State House wakiwa wametop. Wazo lako ni lipi mtazamaji wangu? Sema nasi, ungemuadvise nini JALANG'O pamoja na wenzake? Sema nasi na rejea mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.